Hello, habari. Na katika kipindi kilichopita tuliishia kwenye jinsi ya kuinstall Django kwenye kompyuta. Nadhani hapa tuliona kabisa unaandika pip install hiyo Django. Sasa hatua ya kwanza tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza Django application. Katika Django application hii tutajifunza concept, tutafanya project yoyote, lakini kama una project unaweza kuwa unaendelea kuchukua concept huko unaendelea kufanya project yako. Kwa cha kwanza kabisa unatakiwa ujue structure ya system yako, maana yake ya kompyuta yako, especially kuna upande wa partition. Hapa ni local disk C, nipo local disk C user Lugano developer, isikutishe jina, okay. Sana ukija kwenye kompyuta yako, ukija kwenye this PC utaona na disk D na disk E. Sasa kuhama kutoka kwenye disk C kuja kwenye disk D au disk E, unachokifanya ukiwa kwenye CMD yako unaandika type ya partition unataka uende, unaweka na nukta pacha, then ukinani unakuja kuona kabisa path yangu hapa imebadilika sasa hivi ipo kwenye disk E. Sasa kwenye disk E hapa nita make directory kwa kutumia hii hapa command make directory, nitaita Django. Sawa. Na nikishaita Django then unaingia katika hilo file kwa kuchange directory, naingia kwenye folder yangu inaitwa Django. Sawa, baada ya kuingia kwenye Django nikilist humu ndani nikitumia directory list hiyo inatumika kwenye Linux. Nikiandika directory hapo ita list, sina directory yoyote kwenye kompyuta yangu. Sasa kwenye nani, kwa sababu Django tayari ipo installed, sasa tumesema tutaanza kwanza kujifunza Django how it works. Cha kwanza kabisa tutaanza kutengeneza project yetu. Kwa hiyo kutengeneza project kwenye Django, unachokifanya unaandika Django admin, unatumia command ya start project. Baada ya kustart project, maana inayofuata unaandika jina la project yako. Kwa mfano project yetu si tutaita labda Django lesson. Sawa. Baada ya hapo utapiga enter. Okay, nasema Django lesson is not valid project name. Okay, project name itakiwe hivi, kwa hiyo we need to use underscore. Then imekubali. Baada ya hapo ukilist, oh, sorry, ukiandika directory unakuja kukutana na Django lesson folder hili hapa. So tutachange tena directory kwenda kwenye Django lesson. Tukilist hapo kwenye Django lesson, tukiandika directory tunakutana na Django lesson app yenyewe manage.py na hiyo hapo. Sasa hata ukija kwenye kompyuta yako hapa, tupo kwenye disk E, tulitengeneza nani yetu inaitwa Django, kwa maana yake tutakuja kwenye Django lesson, tuna manage.py na tutajifunza how manage.py works. Lakini ndani ya Django lesson tuna files hizi hapa, tuna AS, tunaziita ASGI, tuna settings, tuna URL na WSGI. So tutajifunza how all this works. Kwa kuanzia hapo nadhani tutakuwa umeshatengeneza app yako. Tutakutana katika tutorial ijayo jinsi ya kujifunza kurun hiyo application. Asante.